Makofi ya Kawira Mwangaza. Haraka haraka mvua. Mbio mbio. Mbele mbele mbele. Viongozi wengine tuongea kule mbele. Tutaongea kule Shibanga na Kitale.
Harambee! Huko kwetu Meru hatusemi hivyo. Tunashauti kwa nguvu mpaka Kasongo akiwa huko anasikia.
Vijana, vijana hapa.
Na kwetu tuko na movement ambayo tunasema ni fagia.
Vijana, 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 vijana. Weka kitu chini, weka chini, weka chini, weka chini kitu.
Nikisema harambee tunasema fagia.
Weka chini.
Kila kitu ambayo inasumbua Wakenya lazima tufagie. Kama mimi mama kiongozi, mnajua vile nilitendewa mabaya. Tunataka kuweka serikali ambayo itaheshimu kina mama. Tunataka kuweka serikali ambayo itaheshimu katiba yetu ya Kenya. Kwa hivyo nikisema harambee tunafagia. Harambee!
Fagia.
Harambee!
Fagia mbele.
Kasongo! Kindiki!
Fagia.
Mashida!
Fagia.
Wachawi!
Fagia.
Warogi!
Fagia.
Harambee!
Fagia.
Wangapi wanamshikilia Sifuna? Sifuna, Sifuna, Sifuna. Kwa hivyo huko Meru tumemshikilia Sifuna sana. Mimi kama mama nipate leader wa Umoja na Maendeleo Party, lakini tumesema tunaingia kwa Sifuna na lazima Sifuna aingie State House. Kama tunakubaliana, mikono miwili juu, mikono miwili juu. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Fagia Kindiki, tumeamua wasaliti wote.
Haya. Haya. Harambee. Nataka kumleta Sifuna sasa. Lakini kabla sijaleta Sifuna niko na jambo moja tu la kusema. Moi's Bridge oye! Hawa jamaa wanasema kwamba wataiba kura zetu. Hatutapiga kura alafu waibe. Sisi tuko na ujumbe kwa wao. Tunaenda kupiga kura mingi sana, hata wakijaribu kuiba haitawezekana. Na wakijaribu kuiba wajue kuna komando. Bora yetu haitaibwa. Wasitudanganye kwamba ati president mwenye ako kwa kiti hawezi kung'olewa. 2027 Ruto anang'atuka, anaenda nyumbani. Tunataka kukomboa taifa letu la Kenya, turudishie wananchi taifa la Kenya. Watu wote muko na kura, muko kadi, wacha nione wenye wako na kura, wacha nione, wacha nione. Linda Mwananchi imeshikana na Tawe, si ndio? Yeye imekuwa ni hurricane ama namna gani? Nataka tufunge, tukumbushe Ruto kwamba Tawe bado iko inang'ara huku na inamng'atua mamlakani. Haya, funga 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 funga, unalala usingizi bwana. Funga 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 funga. Umaskini, umaskini, ukabila, ukabila, mapendeleo, mapendeleo, wizi wa kura, wizi wa kura, ushuru, ushuru, lalifaki kabisa. Wacha tumkaribishe rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya. Hey.
Unayo tena, kuna mwingine awezaye. Unarudishia watu miaka yao walio, unarudishia watu miaka yao iliyoliwa na nzige.
Asante DJ.
Unarudishia
Moi's Bridge oye! Moi's Bridge oye! Mara ya mwisho nilikuwa hapa, nilikuwa na Mheshimiwa Baba Raila Amolo Odinga tukitafuta kura, na wakati ule nilikuwa na majina mengi ambayo baba alikuwa amenipatia. Nilikuwa naitwa katibu mkuu wa chama cha ODM, nilikuwa naitwa naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Lakini baada ya baba kuaga, nzige wakaingia ndani ya chama cha ODM. Wameninyang'anya kila kitu ambayo baba yangu marehemu baba aliniwachia. Wameninyang'anya SG, wameninyang'anya naibu kiranja, lakini kwa sababu Mungu ni mkuu, mimi najua chini ya miezi 12 yote ambayo imeliwa na nzige nitarejeshewa.
Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe Bwana.
Kabisa. Tuko ndani.
Unajua nani ameninyang'anya hiyo vitu yote? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Na ndio maana sisi kama Linda Mwananchi tumesema hatutapambana na hawa nzige wadogo, tunaendea ile nzige iko State House kule juu ili tuweze kusafisha nchi hii yetu. Mimi nina ripoti kwa watu wetu wa Moi's Bridge na watu wa mkoa wa Magharibi. Tumetembea Kenya hii nzima kama Linda Mwananchi. Tumekuwa pwani kwa kina Mwashako, huko hakuna kura ya Kasongo. Tumekuwa Umasaini Kajiado, tumeenda Narok, tumeenda Nakuru, hakuna kura ya Kasongo. Kule mlimani mnajua kuna kijana mdogo anaitwa Methu, aliwaonyesha kule Ol Kalou na mlima mzima hakuna kura ya Kasongo. Ngoja Moi's Bridge, ngoja sasa niwapatie ripoti. Ati Kasongo anasema hapa Moi's Bridge ndiye atatoa kura. Moi's Bridge, Moi's Bridge. Hapo juu kuna kura ya Kasongo, pale kuna kura ya Kasongo, hapo wakulima, hapo Raimas Cakes kuna kura ya Kasongo hapo, pande hii kuna kura ya Kasongo na huku kuna kura ya Kasongo. Sasa kwa sababu hapa ako hapa karibu tu, nataka mseme asikie. Moi's Bridge mnasemaje? Amesikia kweli? Moi's Bridge mnasemaje? Kasongo, William Ruto. Na tunasema one time kwa sababu sisi hatumchukii Mheshimiwa William Ruto, lakini serikali yake imetunyanyasa, imetukandamiza, hatuna pesa. Wale wenye payslip pesa inakatwa mingi, hakuna hata pesa ya kuenda kupiga sherehe. Siku hizi sherehe iliisha, hatuwezi peleka watoto shule, tukienda kutafuta matibabu SHA haifanyi, na zaidi ya yote anapiga vijana wetu risasi. Vijana wa Kenya wamesema, Mheshimiwa Ruto hauwezi kutuua na ututawale bwana, haiwezekani. Sisi tunataka tuishi, tuende shule, tuhitimu, tupate kazi nzuri, tuweze kuinua maisha ya wazazi wetu ambao wameumia kwa muda mrefu, si ndio? So tuna sababu ya kumtoa huyu William Ruto, lakini anatuambia ati ni ngumu sana kutoa rais ambaye yuko mamlakani. Wanasema yeye ndio mwenye pesa, Sifuna hana pesa. Nataka ni confirm pesa ya Moi's Bridge imeingia kwa paybill ya Linda Mwananchi. 10 bob zenu zimefika. 10 bob zenu zimefika. Kwa niaba ya Linda Mwananchi nasema asanteni sana kwa kutuinua, kwa kusimama na sisi. Jambo la mwisho, wakati ambapo tunaingia kwa uchaguzi, lazima sisi wana upinzani tutoe kiongozi mmoja apambane na huyu mtu, si ndio? Hatukosani na hatuachani. Hawa ndugu zetu wote umeona hapa wanatoka Kenya nzima, lazima tutatembea pamoja kwa sababu tunataka kushinda hii kura, si ndio? Na mmeambiwa Kenya mzima wanakubaliana na Linda Mwananchi. Mnajua Kenya imengoja kina nani? Unajua Kenya wamengoja nani? Wamengoja nyinyi, kwa sababu kwa Kibukusu wanasema bene mwana. Bene mwana nanu? Semulinywe kali mama nyala kama Meru. Alome ali Meru yeye kuna chikura chefwe. Mare wewe Moi's Bridge wenya kuona kachikura. Mulona kachikura. Mulapa sana ende banuna. Mulapa na bima kombe. Nchekese kwa mutatuunga mkono, mutatuunga mkono. Asanteni sana watu wa Moi's Bridge. Sisi tunataka kuingia Kitale. Sasa DJ, ndio nijue kama hawa watu wako rada. Ndio nijue kama hawa watu wako rada. Kama wewe ni mkazi wa Moi's Bridge, umejiandikisha kura, nataka niulize swali moja kwa shilingi 10,000. Ukipata nikupatie nijue kama wewe ni mpiga kura. Nani? Nani? Na usimalizie watu wakati. Kama hujui swali, usipande hapa juu, si ndio? Tunataka kujua kama panda hapa juu. Panda hapa juu, panda haraka bwana. Pandisha yeye hapa. Hey, huyo ni mwananchi, mlinde. Wewe mzee, pole pole tu, panda juu. Security. Wacha huyo jamaa pande juu. Haya. Mnajua huyu hapa ni mnamjua? Unaitwa nani?
Naitwa Felix Kibiwot.
Kibiwot, umejiandikisha kupiga kura? Unapiga kura wapi?
Napiga matunda Loreto.
Sasa hawa wananchi wanasema kuna mtu wanataka kupatia rais. Umesikia hiyo maneno?
Nimesikia.
Majina yake matatu kwa shilingi 10,000.
Sifuna.
Ashuke asishuke?
Anawamalizia wakati, anawapotezea pesa. Shuka chini bro, watu wamesema ushuke chini. Bridge, niongeze pesa kwa shilingi 15,000. Kama unajua unajielewa vizuri, usipande hapa upotezee watu wa Moi's Bridge wakati. Na huyu ndio wa mwisho. Nani? Pandisha huyo mrembo juu tafadhali. Pole pole wewe, huyo ni mwananchi, lazima mumlinde. Pole pole. Huyu mnamjua ni wa hapa ama ni wa kukuja? Ni wa hapa. Hebu tuambie majina yako mama.
Purity Naliaka Milimu.
Purity, umejiandikisha kupiga kura? Kituo gani?
Matunda.
Matunda. Haya, kwa shilingi 15,000 unaweza kunitajia paybill ya Linda Mwananchi?
Majina. Umesema majina.
Inaanza na 30.
Majina.
Unaweza ama hauwezi? Hii ni swali mboga. Mheshimiwa Gavana, niruhusu niongeze pesa ifike shilingi 20,000.
Ay, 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 ay.
Kama haujui usipande hapa juu. Tunataka watu wako rada, si ndio? Tutatoa Kasongo hivi kweli? Si lazima tukae rada. Kuna mtu wako rada hapa? Moi's Bridge, kuna mtu wako rada? Pande hii kuna mtu wako rada? Nani? Wewe ukae uko rada. Huyo atawapotezea. Nani wewe? Kuja basi. Huyo amevaa.